Shalom, Bwana asifiwe. Assalamu alaikum wanafuse, natumai mko salama. Kama kawaida yetu, tunaanza kwa kumshukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa neema tunazozijua na tusizozijua, na tunamwomba tusamehe kwa madhambi yetu na mapungufu yetu, kwa tunayoyajua na tusiyoyajua, na ambao wana mitihani tunaomba Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Sasa Burkina Faso kwa mwamba Captain Ibrahim Traore wamepiga marufuku ushoga au ndoa za jinsia moja, mwanaume kwa mwanamume, mwanamke kwa mwanamke, na inafikia mpaka miaka 5 jela adhabu yake. Sasa kuna kitu ambacho nilikuwa natamani tukitafakari, na kwa vile tumekuwa brainwashed sisi Waafrika wengi ni sio wote, wengi ni kama jalala, kila tunaloletewa tunapokea. Tukiletewa fashion za ajabu ajabu tunapokea, tukiletewa miziki ya ajabu ajabu tunapokea, tukiletewa madawa ya ajabu ajabu tunapokea. Lakini upande wa pili kuna mengi tu ambayo tumeletewa na yana manufaa na tumeyapokea, ila kwa asilimia kubwa huwa wana ajenda zao. Mwanafuse, unaonaje uisaidie channel hii na makala haya yafikie watu wengi zaidi bila kuingia gharama yoyote? Ni simple, like hii video alafu bonyeza kikengele hichi hapo ili upate updates zote. Na kama huja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel ya djsmaa 255. Mwingine ambaye alifanya hivyo ni Museveni mwaka 2023, na hii nilifanyia coverage makala yako, na ikatokea Marekani ikamwekea vikwazo, ikatokea World Bank wakazuia baadhi ya misaada. Sasa issue ni hivi, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hebu fikiria nchi za Kiafrika kwa pamoja zingekuwa na umoja na msimamo thabiti dhidi ya vitu kama hivi, unadhani tungekuwa na nguvu kiasi gani? Badala unakuta ni mmoja mmoja, kila mmoja ana isolated incident, yani kila mmoja anapambana kivyake. Ndio maana tunatafunwa sana na mbwa mwitu. Yani mara nyingi mbwa mwitu kwenye kuwinda huwa anatafuta yule kondoo au mbuzi ambaye yuko peke yake ndo anamtafuna. Kwa hiyo matokeo yake anaweza akatafuna zizi zima au kundi zima la mifugo kwa sababu anatafuna mmoja mmoja. Lakini watu wakiwa kwa pamoja, wanapokuwa na umoja, wanakuwa na uwezo kujitegemea. Uganda sheria zao ni kali zaidi, zipo zingine zinafikia mpaka kifo. Njia ya wepesi zaidi na ya haraka zaidi kupata makala yote ya djsmaa 255 pale anapotoa ni kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya djsmaa 255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link. Kila djsmaa anapokuwa natoa makala huwa anachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel. Ukiangalia wanasema haki za binadamu. Kuna haki za binadamu za msingi ngapi ambazo hawaziongelei, lakini kutulazimishia hizi mila ndo anaona ni haki za msingi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatafakarisha sana. Kwa nini Waafrika hatuna umoja? Kwa nini Waafrika hatuna na msimamo? Na naomba nieleweke, kila mtu ana uhuru wa kufanya anachokifanya yeye binafsi, na simuingili mtu wala simkatazi mtu. Mimi kama djsmaa nashikamana na msimamo, siungi mkono vitendo ambavyo viko kisystem, kimfumo. Ama kwa kila mtu ana uhuru, kama vile mimi nina uhuru wa kunywa soda, kuna mwingine ana uhuru wa kunywa pombe. Japokuwa mimi sinywi pombe, simuoni yule ambaye anakunywa pombe ni mbaya. Japokuwa mimi sio shoga wala sijihusishi na mapenzi ya mwanaume kwa mwanaume, simuoni yule ambaye anajihusisha ni mbaya. Shida yangu mimi ni kulazimishia watu, na kulazimisha watu lazima wakubaliane na hicho, na yule ambaye hakubaliani na hicho kuonekana ni adui. Sijui mnaelewa hapa? Yani shida inakuja hivi, mimi shida yangu na hii movement ni hivi.
Cha kwanza, mimi sijihusishi wala sifanyi, na ninaomba Mungu aendelee kunilinda na kunisimamia nisijihusishe na mapenzi ya mwanaume kwa mwanaume. Cha kwanza. Cha pili, kwa vile mimi sijihusishi na sifanyi mapenzi ya mwanaume kwa mwanaume, haimaanishi namuona yule ambaye anajihusisha na kufanya mapenzi ya mwanaume kwa mwanaume ni mbaya. Shida inakuja, movement hii haiko fair. Inapotokea mtu hakubaliani nao, wanamchukulia kama adui, hawaruhusu hata uwe neutral. It's either with them or against them. Hapo ndo shida inapokuja. Kingine, tusilazimishiwe. Mungu amempa kila mtu uhuru wa kufanya maamuzi yake, alafu atahukumiwa kwa matendo yake. Ninasema kulazimishana kwa sababu leo hii usipokubaliana na hivyo, haupewi mikopo, haupewi misaada, kuna vikwazo unawekewa, kuna vitu vingi unalazimishwa uvikubali kuhusiana na movement hii. Usipokubaliana navyo, basi wewe utajikuta uko kwenye kila aina ya complication na ugumu. Na kama kawaida huwa naenda kwa facts and logic. Naomba kwenye comment section, najua wana Fuse muko wa aina tofauti tofauti, wa ngazi tofauti tofauti. Fuse ni ya wote, kuanzia wanangu wa Kariakoo, wa Gikomba, mpaka wanangu wa Makoroboi Mwanza, wapo wa South Africa. Juzi nimeona mpaka wa Somalia pia yupo wanasikiliza. Europe wapo kibao, America wapo, of course siwezi kuwataja wote. Na wapo watu kwenye level tofauti tofauti. Kuna ambao, yani nimesema kuna ambao wamejiajiri, kuna ambao wameajiriwa, kuna ambao wako kwenye sekta za serikali. Sasa mimi ninawafahamu watu direct na ninafahamu kwamba wanafanya kazi tena kwenye makampuni makubwa tu, mabenki, makampuni ya simu na wengine. Ni lazima usaini kwamba wewe unakubaliana na LGBTQ movement. Yani ili uendelee kufanya kazi kwenye hizo kampuni ni lazima usaini kwamba wewe unatambua na unakubaliana na mambo ya haki za LGBTQ. Naomba kama wewe ni mtu ambaye unafanya kazi katika nanizo, naomba tu ushuhuda hapa kwenye comment section ili tuende kwa facts and logic. Mwisho wa siku tukumbuke wale ambao wanaamini kuna muumba mbingu na ardhi na tarudi kwake, utaamua uchague wewe umridhishe aliyeumba mbingu na ardhi na ambaye tutarudi kwake, tutasimama mbele yake na tutahukumiwa, au uridhishe binadamu. Kwa hiyo kama utaenda kinyume na misimamo na misingi ya muumba mbingu na ardhi kwa sababu tu unataka kumridhisha binadamu, na unaona kabisa na akili yako na nafsi yako inakwambia kabisa hichi kitu sio sahihi, basi hukumu itakayotolewa na aliyeumba mbingu na ardhi uwe tayari kukabiliana nayo. Kwa hiyo shida ni hivyo kwamba tunalazimishiwa mifumo. Nimetolea mifano kwamba kuna nchi kadhaa ambazo zimewekewa vikwazo, zimenyimwa misaada, mikopo World Bank, IMF na vitu kama hivyo, kwa sababu tu ya kutokukubali hivi vitu ambavyo wanalazimishiwa. Na bahati nzuri Trump mwenyewe alivyokuja kasema kwanza kuna jinsia mbili, maana tulikuwa tunaambiwa kuna kila aina ya jinsia, yani kila kukicha mambo yanazidi kuwa ya ajabu. Kuna mfumo ambayo wanasema gender fluid, unaweza ukaamka ukasema najitambua, I identify, najitambua kama mbuzi. Au wewe ni mwanaume ukaamka mimi najitambua kama mwanamke, au mwanamke ukaamka ukasema mimi najitambua kama mwanaume. Wewe unachojitambua ni haki yako, kwa sababu Mungu amekupa uwezo wako wa kufanya maamuzi, ila usinilazimishe mimi nitambue utambuzi wako wewe. Kila mtu atahukumiwa mbele ya Mungu wake, kwa sababu Mungu amempa mtu uhuru wa kufanya anachokifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku, na nina watu ambao nawafahamu wanafanya vitendo hivyo, lakini hata ukiwauliza, sijawahi kuwadharau, sijawahi kuwanyanyapaa, sijawahi kuwachukulia poa. Nachukulia ni binadamu kama binadamu wengine, wana mapungufu yao kama vile mimi nilivyo na mapungufu yangu. Nisingependa watu waninyanyapae na wanichukulie poa kwa mapungufu yangu. Vile vile mimi siwachukuli poa wala kuwanyanyapaa wale.
So hicho ni kitu ambacho naomba kieleweke sana. Shida kama nilivyosema ni kwamba unapokuwa hukubaliani na husupport, automatically unachukuliwa kama adui. Inawezekana mtu usisupport, inawezekana mtu usikubaliane, lakini huchukuli watu kama wale ni adui, wala huwachukuli vibaya, wala huwasemi, wala huwanyanyapai. Au kuna vitu ambavyo kwenye imani yangu mimi haviniruhusu, lakini kwa imani ya watu wengine vinawaruhusu. Na ndio maana kwenye Uislamu nasema la ikraha fi din, hakuna kulazimishana kwenye dini. Kwa hiyo watu wengine na mila zao na desturi zao na imani zao, kwa hiyo naomba lieleweke. Ila misimamo yangu mimi nitabakia kuwa na misimamo yangu mimi. Ama kwa mtu kufanya ambayo anayafanya, ambayo anaamini yeye ni sahihi, hiyo ni juu yake. Sasa kule shida yangu mimi ni kwamba tunapoletewa mambo ambayo sio katika mila na tamaduni zetu, na zinaondoa na zinaharibu mila na utamaduni wetu, tuambiane, nipate muda nitakuja kukuelezeni kitu ambacho mtashangaa. Mtashangaa mtu huyu ambaye anatengenezewa taswira ni mtu mchafu sana na ni mtu mbaya sana, jinsi alivyookoa jamii yake na sheria zake mbili kuu za mwanzo alizozitekeleza. Nitakuja kuzielezea, lakini ni kitu ambacho kinatafakarisha sana, na ninatamani watu tukae tutafakari, lao nchi zetu zikikuwa zina msimamo wa pamoja. Unajua wenzetu wana msimamo wa pamoja. Utasikia Umoja wa Ulaya umepitisha sheria hii kwa pamoja. Utasikia Umoja wa Marekani, United States of America, wamepitisha sheria kadhaa, sheria hii kwa pamoja. Japokuwa pia wao ndani unakuta state fulani inaruhusu, state fulani hairuhusu, na EU unaweza kukuta same thing, lakini kwa umoja mara nyingi wao wanapitisha vitu na vinakuwa vina nguvu. Kwa hiyo kwa sisi kwetu inatakiwa tuangalie, na ukiangalia kwa Afrika sasa hivi kuna mtazamo ambao watu wameamka. Waafrika wanamwangalia Traore kama shujaa, japokuwa nchi za magharibi wanamuona kama mtu dikteta, wanamuona kama mtu mbaya, wanajaribu kutengeneza taswira kwamba hafai, wamejaribu kumuua sio chini ya mara 20. Lakini tunashukuru Mungu kwamba kumekuwa kuna mwamko sasa hivi, Waafrika wanaweza kujua mashujaa wetu ni nani na wasaliti wetu ni nani. Ila ni taarifa ambayo tukiendelea kujoin dots na nchi zingine zingekuwa na msimamo huu, nadhani tungekuwa tuna nguvu zaidi. Na haya nimeyasema kwa sababu pamoja na kwamba ukiangalia taarifa hii hapa inasema World Bank U-turn ends loan ban to Uganda over gay rights. Baada ya takriban miaka miwili ya Benki ya Dunia kuweka vikwazo kwa Uganda kwa sababu ya sheria walizopitisha dhidi ya ndoa za jinsia moja, wenyewe wamebadilisha, wamegeuka na kuanza, wamebadilisha mtazamo wao, na ile ban, vile vikwazo walivyoweka vya kuwapa mkopo Uganda wamevipindua, na Uganda hajabadilisha sheria zake. Kama amebadilisha nifahamishe kwenye comment section. Hii inaonyesha kwamba Waafrika hatujajua tuna nguvu kiasi gani. Sisi tungekuwa tuna umoja na sisi tungekuwa tuna misimamo, hawa watu wangekuja kugundua kwamba wao kiuhalisia hawana nguvu dhidi yetu, bali sisi tuna nguvu dhidi yao. Ndio maana Malema wa South Africa amesema sisi ndio tunatakiwa tu regulate, sisi ndio tunatakiwa tuziwekee masharti ya mikopo IMF na World Bank. Lakini kwa bahati mbaya, kwa vile sisi hatujitambui, wao ndo wanatokea masharti ya mikopo kutoka World Bank na IMF ambayo sio rafiki kwetu. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho ningependa tutafakari kwa pamoja. Tukutane kwenye comment section, nipeni maoni yenu, muniambie nini mnalichukuliaje hili, vipi hili jambo, mnakubaliana nalo, hamkubaliana nalo, mnadhani kila mwanafuse kwa nchi uliopo, unadhani nchi yako, msimamo wako katika hili swala ukoje? Je, hili swala ni kweli ni haki za binadamu au hili swala ni swala la kulazimishiwa mila ambazo haziendani na mila zetu na utamaduni wetu? Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. Shout out kwa Marcel GSM kutoka DRC Congo, Arnold Schwarzenegger kutoka Portfield South Africa, Nambara Uno X4I kutoka Kuwait, King Mtetezi kutoka Mwanza, Lazaro Bomani kutoka Muleba, Kamtupe Brand kutoka Kigogo, Dar es Salaam, Prince Abu kutoka Kenya, Mubaguchi TV kutoka Burundi, Mdula kutoka Chugestan, Amani Studio kutoka Rukwa, Isaac Mdeme kutokea Tabata. By the way, one love kwa wanafuse wote ambao mnaendelea kusupport, keep on supporting. Mwanafuse, unaonaje uisaidie channel hii na makala haya yafikie watu wengi zaidi bila kuingia gharama yoyote? Ni simple. Like hii video alafu bonyeza kikengele hichi hapo ili upate updates zote. Na kama huja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel ya djsmaa 255. Njia ya wepesi zaidi na ya haraka zaidi kupata makala yote ya djsmaa 255 pale anapotoa ni kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya djsmaa 255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link. Kila djsmaa ninapokuwa natoa makala huwa anachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe. Na mnafahamu kwamba support yenu ndio inatuwezesha. Bado tunajitahidi kukamilisha studio, hatujakamilisha. Chochote utakachokujaliwa unaweza ukatuma kwenye namba hii hapa. Kupata updates zangu zingine ni follow Instagram djsmaa 255, na ndo jina hilo hilo djsmaa 255. Napatikana Twitter, napatikana TikTok na kwenye social media zote.
djsmaa.